Tumepata uhuru, nchi hii haina chuo kikuu hata kimoja cha afya, hata university moja haina ya masomo mengine. Leo tuna vyuo vikuu chungu mzima, tuna vyuo vya afya chungu mzima, watu wana graduate, tuna madaktari bingwa mpaka wengine mageneral doctor hawana kazi. Mtu anamaliza university ya Muhimbili hana kazi na ni daktari. Utasema tunarudi nyuma. Jambo lingine serikali ambayo inatakiwa ihakikishe imelisimamia ni elimu. Elimu. Leo hii mabwana, kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, kidato cha sita, Tanzania mtoto anasoma bure, labda awe hataki au Mungu akumjalia kuelewa, kwa sababu sio kila anayesoma lazima awe na uelewa kusoma. Kuna mtu anataka kusoma maskini, lakini uelewa hana, Mungu akumjalia. Elimu ni kipaji. Unaona? Hilo ndio jambo la muhimu la serikali, na serikali inafanya. Sisemi mimi kama nafaidika, lakini hata ule uzalendo wa nchi yangu, kwa nini nitengeneze uadui na nchi? Kwa nini nitengeneze chuki na nchi yangu? Hata kama nimekosa ubunge, nimekosa uwaziri, ukua mkoa, kwani lazima niwe mimi tu kiongozi? Wakiongozi wengine hawafai? Kwani Tanzania ni yangu tu? Nchi ni yetu wote. Akiongoza John, akiongoza Paulo, akiongoza Abdalla, akiongoza Aisha, ni yetu wote. Anayeongoza mmoja na kutuwakilisha sote. Na mimi niwaeleze Watanzania, tunachotaka sio vyama. Watanzania tunataka maisha bora, sio bora maisha. Na maisha bora, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, serikali inafanya. Labda ile maisha ya kipropaganda ya kisiasa tu kwamba lakini serikali inajitahidi. Jambo lingine serikali ambalo linatakiwa liangalie ni usafiri wa anga na majini, na inafanya. Hiyo meli iliyoko Mwanza imejengwa nani? Sio serikali.